Ujambo na karibu sana katika ripoti ya kutoka huko Urusi pamoja na Ukraini. Mlipuko mkubwa wa moto umeripotiwa siku ya leo katika eneo la Dzhankoi huko Crimea, karibu na uwanja wa ndege za kijeshi, kulingana na ripoti iliyowekwa kwenye mtandao wa Telegram. Baada ya milipuko hiyo, moto wa kiwango kikubwa umeripotiwa kulipuka katika uwanja wa ndege huko Crimea nchini Urusi. Afisa wa Moscow katika serikali ya uvamizi haramu ya Crimea baadaye alitangaza kufungwa kwa barabara kuu inayounganisha Dzhankoi pamoja na kijiji cha Popidini. Barabara hiyo iko katika eneo la uwanja wa ndege wa kijeshi huko Crimea nchini Urusi. Lakini hakuja kuwa na taarifa rasmi zozote kuhusu milipuko hiyo wakati wa kuchapishwa kwa chapisho juu ya taarifa hiyo. Na kwa mujibu wa hifadhi data ya ndege iliyo kwenye mtandao, uwanja wa ndege wa jeshi la wanamaji la Urusi wa Dzhankoi hupo nje kidogo ya mji huo, na mpango wa 39 wa helikopta ya daraja la 27 mchanganyiko wa anga umewekwa huko. Katika miezi ya hivi karibuni, Ukraine imeimarisha mashambulizi katika eneo la Crimea iliyonyakuliwa na kulenga mali za kijeshi za Urusi ndani na karibu na Bahari Nyeusi huko nchini Urusi. Na idara ya ulinzi wa hewa ya Urusi imedai kudungua ndege mbili zisizo na rubani za Ukraini katika jamhuri za Moldova na Tatarstani asubuhi ya leo, wizara ya ulinzi nchini Urusi imesema hivyo. Kwa mujibu wa wizara hiyo, ndege moja isiyo na rubani ilitunguliwa mbele ya Tatarstani mwendo wa saa 8 usiku wakati wa saa za huko Urusi na Ukraini, na nyingine juu ya Moldova jirani kilomita 700 kutoka mpaka wa Ukraini karibu majira ya saa 5 na dakika 20 asubuhi. Artemis Donovi ambaye anaongoza Jamhuri ya Moldova alisema kwenye Telegram ya kwamba ndege isiyo na rubani ililenga kituo katika mkoa huo ambapo mamlaka za utekelezaji wa sheria katika eneo hilo zinatekeleza hatua zinazohitajika zaidi juu ya mashambulizi ambayo yamefanywa na jeshi la Ukraini huko nchini Urusi. Na shirika la uchukuzi wa ndege la shirikisho la Urusi limesema ya kuwa vizuizi vimewekwa juu ya kuondoka na kuwasili kwa ndege katika viwanja vya ndege vya Nizhny Novgorod, Kazani pamoja na Nizhnekamsk kutoka karibu majira ya saa 1 na saa 2 za asubuhi saa za huko Crimea, kuhakikisha usalama wa ndege za kiraia ambao wanatua na kutoka. Vikosi vya Ukraini vimevamia vituo vya viwanda visivyo na rubani kwenye maeneo ya Tatarstan ya Alabuga na Nizhnekamsk tarehe 2 mwezi Aprili, ambapo chanzo cha shirika cha ujasusi la kijeshi la Ukraini HUR kimedai kiliadhimisha moja mashambulizi ya kina zaidi katika eneo la Urusi tangu kuanza kwa vita kamili mwaka 2022. Lengo hilo limeripotiwa kuwa ni kituo cha viwanda kwa ajili ya ndege za mashambulizi za aina ya Shahed ambazo Urusi hutumia mara kwa mara katika mashambulizi dhidi ya Ukraini, ikiwemo zile zinazolenga miundombinu ya kiraia na nishati huko nchini Ukraini. Na haya ndiyo moja mashambulizi ya jeshi la Ukraini huko nchini Urusi, ambapo jeshi hilo limeendelea kujibu mashambulizi ya jeshi la Urusi licha ya kukabiliwa na upungufu mkubwa wa silaha katika uwanja wa vita. Asante sana kwa muda wako na karibu sana hapo baadaye, lakini kumbuka tu kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na karibu sana JMTV.